Afanye nini? Hata nyumba ni mabanda matupu.
Tunasema pole kwa familia hiyo. Na masuala ya maji na usafi yanasalia kuwa mojawapo ya nyenzo kuu za afya ya jamii. Hata hivyo, wengi nchini wangali wanakabiliwa na uhaba wa maji safi na yaliyo salama kwa kunywa, sehemu za kunawia mikono na vilevile huduma salama za usafi kama vile sehemu za kujisaidia. Kaunti ya Narok, haswa eneo la Oldonyo Orasha, ni mojawapo ya sehemu ambazo kwa miaka imeshuhudia uhaba wa huduma hizo. Hata hivyo, taswira ambayo inaendelea kubadilika katika eneo hilo kufuatia kuwepo kwa maji safi ya matumizi. Gloria Milimo alizuru kaunti hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Umuhimu wa maji kwa maisha ya binadamu ni jambo ambalo haliwezi kupuuzwa. Wataalamu wanadadisi kwamba maji yanagusa nyanja zote za maisha ikiwemo usafi, masomo na hata mazingira. Yote haya yakiwa masuala ambayo yanachangia kwa mapana afya ya jamii kwa jumla. Hata hivyo, kulingana na takwimu za Umoja wa Mataifa, takriban watu bilioni 2.2 kote duniani hawana huduma ya maji salama ya kunywa. Kwa watoto wadogo haswa wanafunzi, ukosefu wa maji salama ya kunywa, huduma za kunawa mikono na vile vile ukosefu wa kuwepo kwa vyoo bora za matumizi huhatarisha afya yao na kuwaacha kwenye hatari ya maradhi ambayo yanaweza zuiwa kwa kuhakikisha kuwepo kwa huduma hizi. Ndivyo taswira ilivyokuwa katika shule hii ya msingi ya Oldonyo Orasha katika kaunti ya Narok. Hata hivyo, mambo sasa yanaonekana kuchukua mkondo mwingine.
After rehabilitation of this borehole, we got clean water. Learners used to carry water using jerrycans and small containers. Some of them used to come with dirty water.
Wataalamu wa afya ya watoto wanaonya kwamba wanapokosa sehemu maalum za kunawa mikono na vile vile kukosa maji salama ya kunywa, wao husalia kwenye hatari ya maradhi kama homa ya matumbo, kipindupindu na hata mchochota wa ini, yani hepatitis kwa kimombo. Magonjwa hayo vile vile huwasababisha kutoenda shuleni, jambo ambalo huathiri shughuli za masomo miongoni mwao.
We used to have these waterborne diseases due to this contaminated water. But nowadays, at least it has improved.
You must look at the environment under which these children are going to school. Children who have such facilities are able to attend school, and they are able to transition from class to class, and they're able to transition to high school and even to university. So it's an opportunity for all of us to give children an opportunity to go to school and pursue their dreams.
Kadhalika, kuwepo kwa maji kunasemekana kusaidia katika shughuli ya kuimarisha mazingira shuleni humo.
This water has helped us a great deal. There before, this place was not that good to stay, but nowadays you feel like staying around. Every teacher wishes to come here because of maybe the nature now. We have the trees, we have the garden, we have water in plenty, and they say water is life. And they brought life. We thank God for that.
Uchimbaji wa visima kaunti hiyo unasemekana kuchangia kuwepo kwa maji katika angalau shule 6. Shughuli hiyo vile vile ikisemekana kufaidi yamkini wanafunzi 2452 ambao sasa wanakata kiu na maji salama ya kunywa.
We are addressing children because children congregate in schools and they are in big numbers. Children who have no sanitation facilities, children who are not practicing good hygiene, and with that congregation, it becomes a fertile ground for disease transmission.
Makali ya anga yanasemekana kuchangia pakubwa uhaba wa maji katika sehemu kama hizi. Wengi hulazimika kutembea muda mrefu wakitafuta maji hata kama yatatoka kwenye vyanzo visivyokuwa salama.
Ukioga na hiyo maji, hiyo maji ni ya chumvi. Hata ngozi naye ukioga unakutikana unaangaliwa, wewe ulikuwa mweupe, umekuwa saa zingine vitu zinatoka kwa Ngozi.
Tulikuwa naenda kuleta hiyo maji kwa mbali. Tunabeba kama mtungi mbili ama tatu. Juu tunapeleka funda, kuleta na funda. Hiyo maji kuna wakati utakaa mpaka kuwe green na bado tunatumia, utapika tu alafu tukunywe. Tutawasha naye nguo juu hatuna na mali ingine.
Uchimbaji wa kisima shuleni humo, hata hivyo, ni afueni sasa kwa wakazi wa eneo hili, kwani wao hupokea maji safi na yaliyo salama kwa kunywa.
This is a solarized borehole of a 7.5 kilowatt system with a borehole capacity of 10,000 liters per hour. By estimation, this is going to serve close to over 7,000 people in the next 25 years.
We already have seen a tremendous reduction of cases that we've been seeing in our nearby health facilities. Initially, we had a large number of pupils being attended to in terms of fecal oral infections, but of late we've seen a quite reduction of numbers of those whom we are receiving at the health facilities.
Tatizo ambalo sasa wakazi wa eneo hili wanakabiliana nalo ni ukosefu wa vyoo, huku 30% pekee ya watu hapa wakisemekana kuwa na vyoo. Kenya sasa inapojitahidi kuwafikia malengo ya maendeleo endelevu, haswa lengo nambari 6 ambalo linahitaji mataifa kuhakikisha kuwepo kwa maji safi na salama ya kunywa na vilevile udumishaji wa usafi kabla ya mwaka 2030. Wataalamu wanashauri kwamba ni sharti serikali iwekeze kikamilifu na kuimarisha huduma za WASH ili kuwafikia malengo hayo kikamilifu. Gloria Milimu, KTN News.
Na mtazamaji, nchini Tanzania sanaa ya